Halo.
Halo, habari ya mchana, habari ya asubuhi.
Salama.
Naam, naongea na Ngwamba.
Ndiyo.
Yes, Ngwamba, mimi naitwa Supia Busi na Lingigwa, ni mkurugenzi wa mauzo kutoka Letshego Faidika Bank. Naona hapa huko Sengerema District. Sasa ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 15 ulichukua mkopo kwetu Letshego Faidika Bank.
Eh.
Haya, dadangu Ngwamba, napenda kukutaarifu kwamba sasa hivi tuna kampeni yetu ambayo tunaifanya sasa hivi inaitwa Kopa Tukubusti. Wewe ni miongoni mwa washindi ambao kila baada ya wiki mbili tuna run draw ya kupata washindi watano. Kwa hiyo tumepiga simu kama saba lakini bado hujapata washindi watano. Kwa hiyo una bahati sana na wewe sasa hivi tumewakosa wengine, lakini wewe umepatikiwa kushinda kiasi cha nusu ya mkopo uliochukua hiyo tarehe 15. Kwa siku ya leo umeshinda 432,000. Hongera sana dada Ngwamba.
Asante.
Yes. Kwa hiyo niko hapa na wenzangu na waandishi wa habari. Je, una kipi cha kusema kuhusu mikopo yetu ya Letshego Faidika Bank na jinsi ambavyo imeweza kukusaidia wewe katika shughuli zako?
Nafurahi sana kwa kuchaguliwa, lakini pia inanisaidia sana unapokopa, natimiza malengo yangu.
Correct.
Kwa mfano, labda nahitaji kuendeleza kufanya biashara zangu, nimepungukiwa mtaji, ninapopata mkopo kutoka Faidika na inanisaidia kwa kweli.
Asante sana dada Ngwamba. Sasa hii hela yako ya ushindi wako wa 432,000 itaingia kwenye akaunti yako siku ya leo kabla siku haijaisha.
Nitashukuru.
Asante sana na kutakia siku njema na karibu tena Letshego Faidika Bank.
Asante.
Aya.
Nadhani mmewasikia washindi wetu kama walivyosema kwamba pesa hizi kwao zinawasaidia kwenye mambo mbalimbali. Mmoja amesema yeye anasoma, mwingine amesema zimesaidia kusomesha watoto wake, mwingine amesema zimesaidia kwenye misiba, na wako excited na kwamba ametuhakikishia kwamba wanaridhika na huduma zetu kwamba ni nzuri na kwamba wataendelea kuwa wahamasishaji wakubwa upo katika jamii. Na pia napenda kuchukua fursa hii kuendelea kuwatangazia wateja wetu wa zamani waliopo pamoja na wengine wapya kwamba kama tulivyotangaza wiki mbili zilizopita, tuna kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 50 cha kukopesha kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa 12. Tupo katika siku 90. Sasa hivi tumebakia na siku 45 kama sikosei, kabla kampeni hii haijaweza kufikia kikomo chake. Na mtu yote anaruhusiwa kukopa, vigezo na masharti kuzingatiwa, lakini tumesema vile vile una chance ya kushinda mpaka asilimia 50 ya ile mkopo. Ni kama unarudisha fedha zako. Kwa hiyo ukopa shilingi milioni 50 unaweza ukapata milioni 25. Na kikomo cha juu cha mkopo tunakwenda mpaka milioni 150. Kwa hiyo unaweza kupata milioni 150 ukashangaa unapata milioni 75 zikarudi kama bonus kwako hapo kwa hapo. Na washindi wetu wa leo baada ya kuwatangaza, pesa hizi zitakuwa deposited kwenye akaunti zao siku ya leo. Napenda kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru nyinyi pamoja na National Gaming Board kuwa na sisi, na vile vile karibuni tena, tutakutana baada ya wiki mbili kufanya draw yetu nyingine ya pili, ambayo sasa katika nafasi 30 tuna wateja bado nafasi 25 za wateja wetu kuweza kujishindia katika kampeni hizi zinavyoendelea. Asanteni sana. Kwa kweli tumejipanga, na kama unavyofahamu kila financial au kila benki ina idara ya credit. Kwa hiyo tuna idara ya mara ya mikopo ambayo ipo na kazi yao kubwa ni kuchambua mikopo hiyo, lakini kama tulivyosema kwamba wateja wetu wengi ni watumishi wa umma na tumekuwa hatuna tatizo kubwa sana kwa upande huo, unless kama inatokea mtu amefariki au na vitu vidogo, lakini tuna idara ya mara ya credit na tunafuatilia marejesho haya, na pia tunapata ushirikiano mzuri kutoka serikalini, especially kwa watumishi ambao tunawapa mikopo yetu. Lakini kila biashara na riski zake, kwa hata biashara ya benki pia na riski. Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba mia kwa mia hakuna mikopo, ipo. Lazima jitahidi kuipunguza kadri tunavyokuja, tunaichambua, tunakaa na wateja wetu, tunasikilizana, tunapanga maana kurestructure mikopo hiyo, lakini lengo ni kuwasaidia Watanzania wengi kwa ujumla waweze qualify kupata mikopo hii na waweze kufaidika na fedha hizi kama walivyoweza wateja wenyewe katika testimony zao. Kwa upande wa NPL kwenye hii ambayo tuko kwenye kampeni ya tunaita deduction at source ambayo ni DAS, tuko at 3%.